And now moving on with the launch of the cashless public transport system 2 days ago, Matatus Drivers and Conductors Association has opposed the new employment criteria of binding employment agreement on a contractual basis for matatu drivers and conductors. But as Brian Ochieng now reports, some drivers and conductors oppose the cashless system, saying it is untimely and fails to explain the binding contract between them and the SACCOs in much details.
The journey towards proper implementation of cashless public transport system seems to be on a rocky ground as Matatu Drivers and Conductors Association MADCOA now wants new terms of employment for its members. MADCOA is demanding the government to provide guidelines on how to adopt a binding agreement between drivers, conductors and the SACCOs.
We appeal the government to compel the owners to employ the workers on a permanent basis. Kwa sababu it is the NTSA imefanya hii kitu ifail kwa sababu inaendelea kuissue TLBs kwa watu ambao hawajaandikana permanent.
The representatives of drivers and conductors fear that with the introduction of the cashless system, conductors and drivers will be the sacrificial lambs, as the vehicle owners are now using the conductors and drivers' documents to acquire road licenses.
Hata NTSA tunawaomba hizo document zote ambazo wamechukua za madereva na makondakta ndio wapatie gari TLB. Huo sio utaratibu. Wangefaa kuchukua signed contracts.
Even though the top leadership of matatu operators have stated categorically that they are not opposed to the cashless system, they are now concerned how issuing of road operating licenses is connected to cashless fare payment system when it has nothing to do with road safety. The move to have conductors and drivers employed on a contractual basis seems to have received mixed reaction from the conductors and drivers on the ground.
Wacha tusikizane mwenyewe, kwa sababu tukisema ni kuandikwa, tukisema ni ya kwamba tumeajiriwa, ukiambia mtu kila siku akupatie ngiri moja, tunaomalizia mwezi moja, ataona hiyo 30,000 itakuwa ni mingi. Hizi madhiri ziko na mambo mingi sana. Siku ya leo, kesho itakuwa iko sawa, baada ya siku mbili gari imelala. Kweli atanilipa hizo siku?
Singependa hiyo kitu kuajiriwa juu hao wabosi, tuseme kama hii gari ikiguswa wanaweza dai kukata hiyo mshahara hapo. Sasa siwezi taka kitu kama hiyo.
Kuna wale watu wa mkono, kuna wale kama huyu anaitana sasa, huyu wataenda wapi? Kwa sababu kampuni hawataandika hii watu wote. Hapo ndio utasikia ukora inaanza kuingia, vijana wataanza kupiga watu ngeta kwa sababu hakuna pale wataenda. Transport industry imeandika watu wengi, vijana wengi ambao hawajaandikwa na kampuni, lakini wanakula kwa hii maga.
Kiajiliwa mwisho wa mwezi tutaendelea kufinyika, sababu hata tarehe 5 tarehe 10 hatutakuwa tukipata hiyo mshahara. Na bosi akitaka kutukufuta atakunyima hiyo mshahara mwisho wa mwezi ukose kupata kitu, wewe unaenda tu hivyo nyumbani.
Moreover, MADCOA patron James Wanjohi has advised the banks to allow conductors and drivers to access loans to augment their peanut earnings.
We want our brothers and sisters in the matatu industry to be given a chance also to acquire loans in the banks to benefit and facilitate their lives and their families.
Major public service vehicles seems not to have adopted the new law of acquiring cashlight gadgets. Others are yet to warm up to the technology. Brian Ochieng, GBS News.